Huu mpira tumecheza hapa, lakini bado kuna dakika nyingine ambazo tunakwenda kucheza kwao. Kwa hiyo ni imani yetu bado tutaendelea kupambana mpaka dakika za mwisho.
Nini kimeamua mchezo wa leo? Ubora au mzigo wa
Ya, unaona hata goli lenyewe ambalo limefungwa ni huwezi kusema ni goli la mipango, ni surprise tu, lakini sio ama huwezi kusema kwamba labda Al Ahly wamecheza mpira mkubwa kwamba labda wametuzidi kwa kiwango kikubwa. Hakuna. Vijana wamepambana, wamecheza vizuri, tunajipanga kwa mchezo ujao. Kwa ni imani yangu kwamba kama hapa wameshinda na sisi tunaweza kushinda kwao. Hiyo sio kitu ya kufanya kwamba labda tukate tamaa au nini. Tuna wawakilishi wawili. Sisi tumetoka leo, Yanga wanacheza kesho. Kwa hiyo tunawaombea wao. Sawa, sisi tumetoka, amini tumefungwa leo na wao wataingia kesho. Kama Mungu atawasaidia watashinda, it's okay kwa sababu wanawakilisha nchi. Lakini kwa upande wetu mimi niwatie moyo washabiki, wanachama, viongozi na wachezaji kwamba sisi tuko nyuma yao. Hatujaona kitu chochote kibaya ambacho wamekifanya. Bahati mbaya tumefungwa. Viongozi watapambana, mapungufu wanayaona. Ni imani yangu kwamba kocha atafanyia kazi yale mapungufu, na wakati ujao tutaboresha kwa kuongeza kikosi. Tunahitaji ma strikers pale ambao naamini kwamba wakati ujao tutaweka. Kwa hawa wamecheza vizuri kwa kweli. Mimi sijaona shida.
Kimehesabu ipi nafasi ya Simba kufuzu kwenye hatua ya nusu fainali?
Anything can happen. Mpira hauko hivyo. Yaani mpira sisi tumecheza na Al Ahly. Al Ahly ni timu namba 1 Afrika, kila mmoja anajua. Sisi kwa sasa ni namba 5. Tumecheza kwa kiwango chetu, tumejitahidi kwa kiwango chetu, tumefungwa goli moja. Sababu na wao ndio kupambana kwa hiyo bado naomba Mwenyezi
Leo watu pengine kiufundi mlizidiwa.
Mungu. Hakuna sehemu kubwa ambayo tumezidiwa kwa kweli. Tumepoteza nafasi. Tumepoteza nafasi ambazo nafasi ile kama tungezitumia huenda tungeshinda. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba wamecheza mpira mkubwa sana kuliko sisi. Kumbuka kwamba tunacheza na Giant namba 1 Afrika. Tumecheza na Giant namba 1 Afrika. Kwa hiyo kwa matokeo haya mimi sioni kama ni shida sana kwetu. Kwa mimi naomba viongozi, wanachama wa Tanzania kwa ujumla, bado tuna game nyingine. Tuombee Yanga kesho sasa. Wanacheza wao basi waendelee kutuwakilisha ili tuendelee kwenda mbele.
Unamwelezaje Kibu kwenye mchezo wa leo?
Very fantastic. Yaani Kibu amecheza vizuri sana. Sana, yani amecheza vizuri mno. Unaona anavyoreceive, anachukua, anatembea, anapiga chenga, anaondoka. Haya matokeo mengine ni ya kawaida tu. Sisi tumefungwa na imani kwamba tunaweza kushinda mchezo unaofuata.
Zungumza na mashabiki wa Simba ambao pengine wanakatishwa tamaa na matokeo yao.
No, wasikate tamaa. Wasikate tamaa. Yes. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie bro.
Endelea bro.
Tuwape mnafanyaje? Watu wanapiga kelele kwamba tuwape timu wafanyeje? Unajua tunaongea
Achana naye wewe.
ongea tu, lakini timu imejitahidi. Again amecheza hapa. Yaani ukimuuliza kama wewe labda wewe kwenye nini, sisi sote usajili ndio wachezaji tulionao.